Ambazo tunakuwa nazo, tujue ni kitu gani ambacho Roho wa Mungu ametujalia kwamba sote tukichangie siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati nilikuwa na keti hapa, nikakumbuka wakati tulikuwa nyumbani. Nafikiri kwamba tunatoka kwa nchi zenye ziko tofauti, lakini kwenye nimetokea kulikuwa na kitu kinaitwa slogan. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa na rais aliitwa Mobutu. Sijui tunamkumbuka, anatoka Kongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na maslogan ambazo watu walikuwa na shida kujua wako na mwimbia. Kuna mtu anaweza nikumbusha?
Slogan zake moya alikuwa anasema moto na moto abongisa, moto na moto alona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa na ingine slogan ya kumsifu. Pepea, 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 pepea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mobutu seko na se. Wazabang, unasikia maisha ya Mobutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mobutu oye. Hamkusikia vile? Wenyewe walizaliwa kwa Mobutu, ndugu yangu, mko hapa. Tukasema Mobutu, Mobutu na Likolo. Tuna sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na sie siku ya leo watu wa mataifa walimsifu Mobutu. Mobutu alikuwa ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mobutu alikuwa ni mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Na siku ya leo kuna ushindi mmoja ambao tumekwenda kupata. Kuna kitu ambacho Yesu alisema, nitakamatiwa, nitatiliwa kwenye mikono ya watu, nitauawa na siku ya tatu nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile ndio msingi wa imani yetu. Kama Yesu angelisema nitafufuka na sifufuka, kama hatuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kanisa hakuna. Sasa napenda tufanye kaslogan kamoja. Tungekafanya Mfrench. Lakini naona wengi French hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda sasa tukatie Mswahili. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko tayari? Mwambie wenzako leo ni siku ya furaha. Acha kununa. Kama unanuna niko suspend na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Remember last time I said, mwenye afurahi hapa anajua kwenye anafurahi. Kama tuko hapo wewe haufurahi, sasa utafurahia wapi? Ukaburi ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa slogan iko hivi. Watu wote wenyewe walijidai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote walikufa, sikusikia mwenye alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote walijipiga kifua walikufa, lakini sikusikia mwenye alifufuka. Lakini kuna mmoja ambaye napenda niongelee leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye wakati alikufa, baada ya siku tatu akafanya nini? Akafufuka. Sasa slogan itakuwa hivi. Mimi nasema hivi. Amefufuka. Tunasema yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Amefufuka. Yu hai. Amefufuka. Yu hai. Hatuyamalizi. Sasa ndakuwa nataja majina ya wenyewe walikufa lakini hawakufufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikitaja ule mtu unayo kama kufufuka, wewe sema no. Jina la Bwana libarikiwe. Nikitaja jina ya ule mtu nayo kama kufufuka, sema no. Ile ni ngumu. Sasa kwa mwisho nitakuwa uliza swali hivi. Ni nani? Sio wote tunashimama tunapiga vigelegele, ni ye, ni Yesu. Tunaelewa? Ehe, napenda tuifanye. Tulikuwa tunashinda kujua kule tuko hivi. Mobutu ye, Mobutu dalikolo, Mobutu ye, Mobutu na. Sasa acha tushangilie mbele za Bwana. Yu hai, amefufuka. Yu hai, amefufuka. Mobutu, Muhammadi, Kadima Kadima, Morgan, Dagoni, Buda, nani? Unajua Bwana Yesu asifiwe. Inafungwa. Haikufufuka. Ingali inakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini itafufuka baadaye. Sasa mnajua mchungaji wetu alisema neno moja jana. Tulikuwa na mengi ya kusema, lakini tunaingia limoja kwa wiki kwa wiki. Na leo ni siku ya kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maneno nitakwenda kuongea, napenda nichange kila kitu. Sipendi nizungumzie tu kufufuka tu, acha usikie vilianzia wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka Yerusalemu kama vile nilisema ile siku. Weekend ni siku ambayo watu wanaenjoy. Jana nilikuwa out. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilienjoy kabisa, nikiwaonyesha picha. Hamtanijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wakati weekend haikuwa nzuri kwa Wakristo. Ilikuwa ni siku ya huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni siku ya mashaka. Ilikuwa ni siku ya kujificha. Haupendi wakuone sababu Bwana Yesu alikuwa katika hatari. Jina la Bwana libarikiwe. Na mbele niendelee, jisikie usimame tusome neno la Mungu. Yesu amefufuka leo, kubali ufufuke naye. Jina la Bwana libarikiwe. Msomaji, tusomee katika kitabu cha Marko. Marko sura yake ya 9 mstari wake 31, 32.
Nasoma Marko.
Kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake,
Eti alikuwa anafundisha wanafunzi wake nini?
akawaambia, Mwana wa Adamu aenda kutiwa katika mikono ya watu,
Eti mwana wa Adamu ambaye ni mimi Yesu Kristo na kwenda kutolewa katika mikono ya watesi,
nao watamuua,
watamkamata na kumuua,
hata akiisha kuuawa,
na bakimaliza kumuua yeye,
baada ya siku tatu atafufuka.
nyuma ya siku tatu atafufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza kuketi. Hapa Yesu aliambia wanafunzi yake ya kwamba mwana wa mtu atakamatiwa, na wakati atakamatiwa atateswa, kisha kuteswa atauawa, akimaliza kuuawa atazikwa, na siku ya tatu atakwenda kufufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda niongee juu ya fasi inaitwa Getsemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa na pahali pasiri ambapo alikuwa anaenda kuomba kila wakati, na ile fasi ilijulikana kama Getsemani, na wanafunzi wake walijua ile fasi. Biblia inasema kwamba ilikuwa ni fasi ya siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni siri namna gani? Ilikuwa ni siri kwa public, kwa watu wengine, lakini wafuasi wake walijua mahali ambapo alienda kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo lazima uwe nafasi ya siri ambayo unajipatanisha na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ile nafasi ya siri lazima wale watu ambao unakaa nao wajue ya kwamba baba yangu kwenye anaendaka nafasi fulani, mamangu kwenye anakuwa anajikonse nafasi fulani, kakangu kwenye anakuwa anajikonse nafasi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu, kumbuka, kuna wakati aliambia wanafunzi wake ya kwamba kati yenu kuna mtu ambaye atafanya nini? Atanisaliti. Wote walianza kujiuliza swali, je, ni mimi? Huyo ni mimi? Lakini Yesu alikuwa anajua ni nani ambaye alikuwa anazungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku moja Biblia inasema hivi, kuna mama alimpaka Yesu marasi, perfume. Yuda, naomba unifuate. Yuda wakati anaona yale mafuta ambayo anamwagia kwenye miguu ya Yesu, unajua alisema nini? Alisema hivi, Kwa nini tunaharibisha pesa? Si haya mafuta tungeyauza tusaidie maskini? Bwana Yesu atuhurumie sana. Nafikiri hata Yesu alimwangalia akasema, kweli huyu mtu anatoa pesa zake, ananiosha miguu, wewe unapenda wauzishe wasaidie wa maskini. Lakini Biblia inasema kwamba ndani ya roho ya Yuda hakuwa msaada wa kusaidia, alikuwa ni kusema kwamba aibe pesa, sababu kazi yake ilikuwa ni kudokoa zile pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu, oh, haikuwa. Hata niende kwa mwalimu wa chuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba simama. Sisi tunamwona anapendeza, apendeza. Si anakuwa kiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Suit anavaa sijui imenunua ngapi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kati yetu hapa mmoja asimame aseme ya. Franga zenyewe zilienda kwa hii suti zimeenda bure. Sibangeleta twende tusaidie maibobo kwa barabara, atajisikia je? Baba keti. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ule mtu atakuwa yuko pamoja na wewe? Atakuwa haiko pamoja na naye. Sasa Yuda wakati alisikia vile, akaona pesa, akasikia hasira, akatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Yuda alikuwa iko na Yesu na iko na marafiki nje. Iko na Yesu na iko na marafiki wengine nje. Lakini wale marafiki walikuwa na marafiki wa aina gani? Mwambie mwenzako, chunguza rafiki ambayo yuko naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila rafiki ndiye rafiki. Kuna rafiki unajiunga naye, yo, kesho kigonga njia. Yuda kumbi iko na mafarisayo kule nje ambao anaongea nao. Akakimbia anawaambia, mnajua sasa niko na deal. Ule Yesu mwenye iko nawasumbua, mimi nitawapa, mnitafutie kidogo. Ngapi? Vipande vya fedha makumi ngapi? 3. Sasa Yesu na wanafunzi wanaenda Getsemani, Yuda haiko. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wanaenda kwenye maombi. Yesu anaangalia wanafunzi wamoja anaacha kando, anaenda na wengine watatu, anaambia tuombe, sababu yenyewe iko mbele ni vitu vingine. Lakini wale watu wanafanya nini? Wanalala. Na yule anaambia hamwezi hata kukesha kwa saa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa napenda tuzungumzie neno nasema hivi: kikombe alichonipa baba yangu lazima nikinyweye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikombe ambacho baba amenipa lazima nikinywe, na hatutakichangia na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vingine vikombe ni vya mwenye navyo tu, hauwezi changia na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Innocent, uko na kikombe yako mnyumba yako? Haujakuwa na kikombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ana kikombe ndani ya nyumba, watoto hawakusaki. Hii ni kikombe ya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu naye akasema kikombe ambacho baba amenipa lazima nikinywe mimi mwenyewe, hakuna mtu napenda nisaidie juu ya hicho kikombe. Na yeyote atajidai hataweza kikombe hicho, sababu ni kyangu peke yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wako Getsemani, Yuda anakuja na kundi la watu. Yesu anamwangalia, aliwauliza swali hivi, mnamtafuta nani? Wanasema tunatafuta Yesu mna Nazareti. Yesu anawajibu anasema, mimi ndiye. Muujiza wa kwanza ulionekana pale, wanajeshi wote chini wanaanguka. Sasa wanajeshi wanajiuliza, si ndio tunaangushaga watu? Jibu tu tuanguke vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ile yote ilikuwa ni mamlaka ya Yesu. Anaangalia Yuda, anamwambia Yuda, na wewe uko ngambo yao? Tulikula na wewe, tuliomba na wewe hapa Getsemani, unajikutana je kwa ngambo yao? Bwana Yesu atuhurumie sana. Angalia rafiki yako anakuanga ngambo gani? Je, iko ngambo yako wala anakuwa ngambo ingine? Na mtu wa kukusaliti hata toka mbali ni yule ambaye mnakaa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ambaye mnashinda naye. Baraza yetu hii hakuna mtu atakusaliti, tutatoka hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata toka kule akuye saliti hapa, msaliti atatoka ni humu ndani. Katika wanafunzi wa Yesu msaliti hakutoka mbali, alikuwa mule mule. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamwambia Na wewe uko ngambo yao. Vitabu vingine vinasema kwamba wakati walikuya, Yuda alienda kambusu Yesu. Ile ilikuwa ni alama ya kuonyesha kwamba mtu ambaye msafi ni yule ambaye tutakwenda kubusu. Yesu anamwambia, kwa nini umsaliti mwana wa mtu kwa busu? Jina la Bwana libarikiwe. Napenda nikwambie kwamba sio kila busu ndiyo busu takatifu. Kuna busu zingine ni za kudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mtu kulamkia kwako jambo mlamuka je, ndio kujua salamu, hapana. Kuna zingine salamu za kujua hapa palikuwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu alala iko na wanga juu ya nyumba yako. Asubuhi njoo huyu. Alex, mlamuka hapa. Mwambie tulilamuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja angalia kutana kama iyo. Iyo leo usiku. Iyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila busu ndiyo busu takatifu. Busu ya Yuda ilikuwa ni ya kusaliti Yesu. Yesu anamwambia, mbona unasaliti mwana wa Adamu kwa busu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yuda ndani ya akili yake alijua Yesu ni nani. Alijua Yesu ni muujiza. Labda yeye kama Yesu, hata nibebe hii pesa haitafanya kitu. Yo, wakati aliona wanambana sasa, Yesu mara jitowe hakuna. Anaangalia mwalimu wake wanakunja, akakamata pesa, pesa zenu. Wakamwambia bwana, deal ni deal. Sisi tunamalizana na we. Franga hatuchukui. Sikia, napenda nikwambie sasa. Njia ambayo adui wako anapenda akuwemo, yeye tamuua yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mtego ambao anakutegea kwamba uanguke ndani, yeye mwenyewe ataanguka mule. Kwa macho yako ndio utaona gisa ataanguka mule. Yuda wakati alimsaliti Yesu, Yesu ilikuwa kwamba akufe wapi? Kumsalaba. Yuda alikufa kunini? Alijinyongea wapi? Siku muti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kifo ya Yesu inataka fanana na Yuda. Alipenda mwenzake akufe msalaba, naye akakufa kumuti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mordekai, Hamani anachonga miti wamtundukie, lakini kwa mwisho Hamani mwenyewe anatundikwa kwa nini? Kwa ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ambayo adui yako anakuchimbia na yeye pekee atakwenda kumeza. Bwana Yesu atuhurumie sana. Petro huyu, mwanafunzi wa Yesu alikuwa kipaumbele. Kiherehere niseme vipi? Wakati Yesu anasema mwana wa mtu ataenda kutolewa, atapigwa. Nafikiri Petro alikuwa sema, baba, kabla ya kukamata wewe, umwemie nimalizie kwanza. Na ndachunga nione huyo mtu atakuwa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati jeshi la Kirumi linafika na Yuda, Petro anakamata panga. Lisikio pia anatosha. Yesu anaangalia, anaona kumbe Petro hakunielewa wenyewe nilikuwa nasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona uko unaniharibishia mission? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna msaada mwingine unakuharibishia mission. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anaona kama anasaidia, Yesu anaona anaharibiwa. Yesu akakamata lisikio tena akarudisha. Wanajeshi wanaangalia, wanashangaa, wanasema, hey, huyu mtu ni gani ambaye tunakuwa kamata? Nafikiri kuna wenyewe walienda kwanza wakakogota. Eske lina bana hao? Tuko na lota tunaona vitu vya kweli hao. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yesu anamwambia Petro, kamata panga lako, rudisha nafasi ya. Sasa hii halitakwenda kufanya kazi. Na ukitaka vile ina maana kwamba mimi sitafikia kenye niko napenda kufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati sitahitaji msaada wa pesa yako. Kuna wakati sitahitaji maneno yako, sababu kile kikombe ni kyangu, lazima nikinywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi niwape mfano, mtoto wako anahitaji operation. Bwana Yesu asifiwe sana. Maumivu si ni yake na unapenda pona. Sasa ukimsikilia huruma atapona? Ilifo utoke kwanza, achana naye na daktari ili wamalizane. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipomsoma Petro niliona kitu kimoja. Kuna mtu wakati iko na wewe anaonyesha na kupenda. Wakati iko na wewe anaonyesha na kutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mnaangaliana anasema, yo, unaona mimi, unaona mimi. Sasa wakati hamuko pamoja anaongea nini? Wakati hauko naye ule mtu anaongea nini?
Petro anakamata Yesu, wanampeleka kwa Kaifa. Petro wako pale, wanabeba kwa Pilato. Pale palikuwa na dada kumlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanaingia, Petro kutia mguu. Ule mama anamwambia, wewe ni mmoja wa. Petro anasema mie wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wapi na wapi? Petro anasema kwamba mbele ya Yesu alijifanya kuwa nani? Rafiki. Sasa Yesu haiko, anaanza kumkana Yesu. Na Yesu alimwambia kabla jogoo haijawika utakuwa umenikana mara ngapi? Ya kwanza hiyo. Petro ayajua ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanikisha kuingia ndani. Anakutana watumwa wajakazi wako pale, wako wanakota moto na watumishi. Na yeye anaenda anaikala pale. Mmoja anamwangalia anasema, hali yako tu ya kuikala ya kutembea hii inaonyesha na weye ni mmoja wao. Petro anahama anasema, wandugu yangu, msiniue, huyo mtu simjui hata kumjua. Sikia sasa maneno ambayo Petro alikuwa anasema, sababu hamuoni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anatoka. Ya mwisho sasa, mtumishi mmoja wa kuhani anamwambia Petro, nilikuona Getsemani weye. Ile ndio ilikuwa komesha sasa. Akamwambia nilikuona pale weye ulikuwa nao. Petro anasema mimi sio mimi. Yeye kusema vile anasikia kokori ko. Petro anaangalia, Yesu anapiga macho anasema, Bwana wangu nihurumie. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno gani ambayo nasema nyuma ya mgongo ya ule mtu unaonyeshwa na mpenda? Wakati mko nayo na mtapa, wakati mko nayo nafasi ya kupendeza, wakati sasa haiko, unaongea nini? Unamtetea nini? Unasema nini? Bwana Yesu atuhurumie sana. Wakati wanambeba kwa Pilato, huyu bwana alikuwa hana hatia. Wanasema tunamleta huyu mtu, kosa lake ni gani? Amekufuru, anajiita yeye ni mwana wa Mungu. Pilato anaangalia anasema, lakini kuwa mwana wa Mungu na serikali yangu mbona havipatani? Ingekuwa sasa alikuwa kuwa ministre, anaingiza politiki mbatu, mtoshe Pilato sawa, lakini mimi sioni kitu. Anawaambia huyu mtu sioni hatia ya. Kwanza nagundua kumbe haiko mtu wangu. Ni mtu wa Herode. Ni mtu wa Galilaya, mubebee Herode. Biblia inasema kwamba ilikuwa ni siku ya Pasaka. Herode naye alikuwa pale. Yesu anapeleka Herode, mtu wako huyu alifanya hiki na Herode anaangalia anasema hapana, leo siko kwangu, niko kwa watu. Mumrudishe tena kwa Pilato. Yesu akabumba na beba tena mpaka kwa Pilato. Pilato anawauliza sasa, huyu mtu mbona hana hatia? Lakini huko nyimbo ziko zinaimbiwa, lazima asulubiwe, lazima asulubiwe. Sasa Pilato kakuya na sheria moja. Jana mtumishi alisema ya kwamba wakati wa Pasaka lazima kufe watu hawa. Sorry, mmoja kufe, mwingine afunguliwe. Pilato akasema acha sasa nitumie hii sheria angalau nione kama watamfungula. Anawaambia sasa, mnajua kwamba wakati wa Pasaka lazima mtu afunguliwe? Banasema ndiyo. Sasa jina linatajwa nani? Baraba. Anaangalia kweli. Mnapenda muuaji afunguliwe na mtu mwenye hana hatia afungwe. Pilato atafanya nini? Naye anaogopa ufalme wake. Watu wakisimama waseme hatukutaki. Anaondoka madarakani. Akakamata kalamu na sai anasema basi mtu wenu njoo huyu mfanye kenye mnataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraba mwenyewe alikuwa anafunga pale. Hajui wenyewe yuko, anasikia tu Baraba toka. Kinatoka kwa kinacheka, naangalia hakijui kenyewe inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzako Baraba ni nani? Hilo jina ni jina nzuri, lakini hakuna mtu anaitwa Baraba hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti ungeitwa Baraba ungejua Baraba ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraba ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunastahili hukumu, tulistahili kifo, lakini Yesu akajitoa kwa ajili yetu. Baraba alikuwa ni mtu wa kukufa, alikuwa ni mtu wa kuchinjwa, lakini Yesu akajitoa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba atoke apate uhuru. Mimi na wewe tutoke tupate uhuru. Akakubali ajitoe yeye mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati walimtoa pale, anakamata njia ya kwenda wapi? Golgotha. Hapo ni fact. Wanampatia msalaba au bebe. Mwanaume ashapigwa mafimbo, waisha muumiza sehemu na sehemu. Yangu inaniambia kwamba Alifika fasi akaanguka. Lakini ilikuwa ni karibu na nani? Na Golgotha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanguka, lakini anaanza angalia Golgotha ndio iko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nikwambie hivi, wakati unaona unaanza anguka katika safari, jua kwamba uko karibu kufika. Usivunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko karibu kufika. Sikia sasa. Kuna watu nilikuwa nafikiri kwamba watajitoa wamsaidie Yesu, lakini hakuonekana hata mtu huyu mmoja. Huyu Petro mwenyewe alikuwa anajitia, mbona hakuonekana kamata hata msalaba? Wanafunzi wengine mbona hawakuonekana pale wamshikisha hata msalaba ufike sehemu? Lakini huyu Mungu ni nani? Unajua wakati mwenyewe angekusaidia haiko, Mungu analeta mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye alikuwa anatumainia kwamba atanifanyia hii haiko, Mungu ataleta mtu mwingine wa kufanana na yule yule wala zaidi hata ya yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Simoni Petro ni mtu ambaye angekuja na saidie pale, lakini hakukuwepo. Nani alionekana? Simoni Mkirene. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaleta mwingine Simoni awe pale. Sababu Simoni Petro hakuonekana, acha Simoni Mkirene akuwe pale. Akakamata msalaba wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda nao mpaka Golgotha. Sasa kuna kitu Bwana anisaidia. Baada ya kufikisha msalaba pale, mlimsikia tena? Alikoma, alizima. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisaidia, nyuma ya kusaidia, luwake likufanya nini? Lukaishi. Angalia ulimwengu wa leo. Felix, si walikubatiza jana? Sijui kama kuna rafiki alikununulia kitu. Hakuna, hauna marafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa rafiki yake akununulia kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mtu sababu alikusaidia inakuwa ni wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione alikuwa anasimama pale, ile kanzu aliimba nayo, yo ni yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliona walisema tutoe franga za msingi. Ile sekati alisema mimi ndio nilimupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni msaada gani? Waona? Simoni Mkirene baada ya kumaliza hakupenda bakie pale, anza ambia watu wenyewe walikuwa. Alikuwa shashinda msalaba, hangeniona mie ule msalaba haungefika Golgotha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akakoma, anajua nimesaidia kumeisha. Na mimi nitasaidiwa mjia yangu kule kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi watu wa leo, yo yo yo, msaidie tu mtu, dunia yote inakuwa sasa ni wimbo. Hangeniona yo, mbona alifika mwaka mkuu hata viti. Mimi ndio niliuza ile salon naona kwa nakalia. Kama ningejua utanisema vile, nitakwambia kuya kamata salon yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndakuwa naikala kumraha. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati unasaidia, saidia na ziba mdomo. Mungu mwenyewe atakushughulikia na atakupatia baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama utasaidia mtu na unaanza wimbo, jua laana ile uko unajiletea. Pahali ya kupokea baraka ziko zinakutoka. Utabakia uko unasaidia mtu lakini uko unasema wewe unapata nini sasa? Hapo. Simoni Mkirene baada ya kumaliza akatoweka, lakini habari ya kusikilikana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamtia pale, mateso yanaanza. Mimi nasema ya kwamba mamake alikuwa pale, uchungu wa mama atafanya nini? Iko naangalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanampiga misumari, wanamlalisha chini. Unaona kuna vitu vingine walikuwa wanafanya hapakuwa najua vinamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapakuwa najua vile vitu vinamaanisha nini. Wanamlalisha chini kwenye msalaba, kisha tena wanamuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali ya kiroho ina maana kwamba huyu mtu tunamuua na tena yeye atafanya nini? Atafufuka. Lakini wanasema hatafufuka. Na wao wenyewe walishamfufua bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema hatafufuka, tutaona. Kumbe wao wenyewe walimuinua bila wao kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Pilato anakuja anasema haiyatosha. Kibao ile dimanche nilipagusia. Anaandika Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Wanakamata wanatia kichwa Yesu pa.
Kila mtu mwenye yuko anapita anasema, oh, na mwenyewe hakuwa anajua, akajua sasa, oh, kumbe ni mfalme wa Wayahudi. Bakazania kwamba ni maneno ya kuchekesha, kumbe anafanya publicity bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao wakutoka kushamba kaangalia, mfalme wa Wayahudi Yesu, kumbe alikuwa mfalme wa Wayahudi. Wao wanadhania wako wanafanya mambo ya kuchekesha, ya kumzomea. Wazee wanafanya renio, wanasema Pilato, aibu sio vile. Uende uandike hivi, yeye alikuwa anajiita mfalme wa Wayahudi. Pilato anasema tout ce qui est écrit oh était quod scripti script, yaliyoandikwa siwezi tena nikabadilisha, nilishaandika, nimeandika. Na hakuna kisi yale maneno yangebadilika, sababu ni Mungu ndiye alipenda iwe vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho Mungu amepanga hakuna mwanadamu wa kupanga. Ufanye nini, ufanye nini, hauwezi ukapangua tena. Na ile siku niliwaambia ya kwamba usiogope maisha. Kama kuna kitu Mungu amepanga katika maisha, hakuna mtu atabomoa, lazima utafikia. Sababu kimeandikwa, kimeandikwa. Leo tuko hapa. Mama Christine, umezaliwa wapi? Kongo wapi? Burundi. Kongo Burundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umezaliwa Burundi. Okay, sawa. Burundi wapi? Rumonge. Kuna siku ulijua utakuwa hapa, lakini Mungu aliandika mbele, akatia hapo kichwa yako kwamba siku moja utakuwa Marekani. Na ndio maana leo uko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wako kule, kuna wenye Mungu nao aliwaandikia tofauti na jinsi alikuandikia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu sasa wakati anakuwa pale msalabani, yangu nasema kwamba kila mtu ambaye alitungikwa kwenye mti lazima wakate miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeyote ambaye ni mhalifu lazima akatwe miguu. Na njia ya kukata miguu ilikuwa kusema kwamba ule mtu akufe haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata maiti yake bangeacha pale, habangeifanyia kazi. Ndio kusema. Lakini Biblia inasema hivi, kama mnasoma, kuna nafasi inasema kwamba hakuna hata mfupa wa mguu wake ambao utakati. Walikuja wakakata wale wengine wanyang'anyi miguu, lakini walifika kwa Yesu wakakutana mtu tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la unabii linaenea katika kitabu cha Amosi ya kwamba mifupa yake haitakatika kamwe. Na wewe sababu unamwamini Yesu, wanaweza kugusa vitu vyako, lakini mfupa hawataugusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wako wanaweza kugusa, lakini roho hawatagusa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu hakuna kitu ambacho waligusa. Kingine sasa, wakati alikufa huyu mtu lazima azikwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu anakufa anazikwa na wanani? Watu gani? Si familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakosa familia ya kumzika. Yusufu, ukisoma vitabu labda anaweza kuwa alikuwa shakufa kwa sababu hakuna nafasi kwenye alionekana. Mama ndio alikuwa, lakini hakuna mtu alifika akasema mtupatie maiti ili kwamba twende tuzike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio pale nilisema ya kwamba wakati kuna kitu kinakosa ndani ya maisha yako, yule mtu ambaye alikuwa anastahili kukupatia ile kitu haiko, Mungu analeta njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu ambaye ni baba ya Yesu, yeye ndio angeshughulika na maiti. Ndugu zake wangeshughulika, lakini hawakuwa. Mungu akatayarisha nani mwingine? Yusufu wa Arimathaya. Sikia jinsi Mungu anafanya. Analeta remplacement yenye iko exact. Yusufu haiko, acha mlete Yusufu wa Arimathaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nipe mwili wa Yesu ili kwamba niende niuzike. Na mimi nasema kwamba huyu naye alikuwa ni mmoja wa baraza. Wale wenyewe walikuwa wanasema uawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia nyingine naye alikuwa msaliti wa baraza yake. Mnanielewa? Alikuwa msaliti wa baraza yake, lakini usaliti takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna usaliti mwingine ni usaliti takatifu. Hata usutwa, kuna usutwa takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kuna usutwa takatifu. Dimanche sikuwa nahubiri hapa. Nikutana mko mnasema mtu amafikiri. Eh bwana, unajua fikiri leo alitupigia neno hauwezi.
Usutwa takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ni usutwa takatifu. Lakini ye Alexi, achana naye, simuone ko pale. Iko hivyo, usutwa takafujo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mnipe mwili wa Yesu ili kwamba aende azikwe. Wakasema mwili bebe, sababu mtu ambaye ni mhalifu hapakuangalia maiti yake, ilikuwa neglige, bana mwachia. Anakamata, wanapeleka, akatoa kaburi, akamtia mle ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ndio napenda nifuate sasa. Nakwenda kumaliza. Wale makuhani wakasema hivi, Pilato, tunakuja kwako, hatupendi kesho tuwaibike. Huyu bwana alikuwa anajidai ya kwamba akikufa baada ya siku 3 atakwenda kufufuka. Sasa tunaomba utupatie jeshi liende lilinde kaburi, tuangalie atafufuka namna gani. Na ndipo niwaambia kwamba kuna vitu walikuwa wanafanya hawakujua walikuwa wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe katika kulomba jeshi, Mungu anapenda wenyewe kwa macho yao wajionee kwamba Yesu alifufuka. Sababu jeshi hangekuwa pale, hawangekubali kwamba Yesu alifanya nini? Alifufuka. Wangesema mliiba, lakini wakaleta jeshi wakatia pale. Jeshi kwa macho yake mwenyewe akaona kenye kilifanyika. Biblia inasema kwamba tetemeko ya ardhi wakati malaika alikuja, wanajeshi wote wakalala, wakapoteza fahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika akatoa jiwe na Yesu akafufuka. Wale wanajeshi sasa wakatoka kwenda waambia, mnajua kenye tuliona ni kingine. Ule Yesu mlikuwa anasema atafufuka, tayari amefufuka. Wanasema tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamwambia hiyo siri mnyamazie, mnyamazie, msiseme. Ni kweli mmeona? Wakasema tumeona Yesu amefufuka. Wakasema mwache tuwapatie kiwango ya pesa, msipime hata kusema, hata kusema. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa mwanadamu ni nani asimamishe ukweli wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu ni nani asimamishe ukweli wa Mungu? Wamama wanakuja asubuhi nao, sababu ilikuwa ni saa ya Sabato, hakuna gisi wangeleta mafuta. Asubuhi wanalakia pale. Maria Magdalena wanakutana, malaika yuko pale, wanamuuliza mbona tulikuwa kupaka mafuta, Bwana yuko wapi? Anawaambia tayari amefufuka. Alisema siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Hayuko hapa tena, amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakimbia kwenda kuambia wanafunzi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba wakamwona mtu akazania kwamba ni mlinda bustani mwenyewe alikuwa pale. Anamuuliza hivi, Yesu, tunaweza ona kwenye balibeba Yesu? Yesu anamwambia, anamuita kwa jina lake Maria. Anakaribia kumgusa, anamwambia usiniguse. Ningali naenda kwa Baba na sitakiki kugusa sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kingine hauwezi kukaribia mtu sababu misio yake haijaisha na hakuhitaji. Mwache kwanza malizane na vile iko navyo, yeye atakujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia uende utangazie wanafunzi ya kwamba nimefufuka na tutakutana na wapi? Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huko Galilaya Yesu alionana na watu wengi. Kuna wenyewe walikuwa kwenye njia ya Emmaus wako wanatembea. Eh Bwana, unajua kenye kilifanyika hivi na hivi, anawatokea, wanaanza kumwambia habari. Wewe haujui kenye kilifanyika huko. Kumbe Yesu mwenyewe ndio wako naongea naye kwa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Yesu alikuwa nao sasa, kuna kitu kimoja aliwachia. Akawaambia niko ninaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inanipasa niende, sababu nikibaki hapa hamtasaidika na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu unaweza ngangania, lakini muachilie aende. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu unaweza ngangania, muachilie aende. Jina la Bwana libarikiwe. Yona wakati alipanda boti, chombo, Bwana Yesu asifiwe sana, alikuwa mule, lakini wenye chombo walimpenda sababu alibalipa, alikuwa abiria, lakini bangeendelea kubakia naye ilikuwa ni matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikaamua tu bamwachilie tu Yona, uende zako, hakuna kile tutafanya. Hata kama mizigo yetu tushatupa, tushafanya kitu kingine, lazima utoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walimwachilia sababu Mungu alikuwa na lengo, alitayarisha Yona, iko na mtafuta, utaenda wapi? Yeye pekee tena akamrejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia, napashwa niende, nikienda nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi kati yenu na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akawachia amri, anawaambia hivi, hivi sasa kazi ambayo nilikuwa nafanya hapa imekoma, lakini naacha katika mikono yenu.
Mathayo 18 inasema nini? Enendeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Na Bwana atubariki. Amen.
Bwana asifiwe. Acha tuongeze kupiga makofi kwa ajili ya neno.